Karibu sana mtumishi wa Mungu Reverend Daniel Kemo Kipsoi kutoka Christ Sanctuary Mlolongo, utupatie neno la asubuhi ya leo. Kumbuka kipindi hiki kimetayarishwa na Judy Mung'ore.
Ujambo mpendwa msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Kasisi Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Church Mlolongo. Na furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada tupendane. Upendo ni msingi wa Ukristo na alama inayowatambulisha wanafunzi wa Yesu Kristo. Katika ulimwengu uliojaa chuki, migawanyiko, wivu na kutosameana, Mungu anatuita tuishi maisha ya upendo wa kweli, upendo unaosamehe, unaovumilia, unaojitoa na unaowajibika wakati wote. Twasoma andiko letu kuu kutoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 13 aya 34 hadi 35, na tunasoma: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Haya ni maneno Yesu aliwaamuru wale wanafunzi wake 12 kwamba yawapasa kupendana wao kwa wao, na kwamba hii ni ishara kwa watu wote kwamba wao ni wanafunzi wake. Msikilizaji wangu, upendo wa kweli huvumilia, hufadhili, haina wivu, haijisifu, haina kiburi, haiwavunji wengine heshima, haijitafutii, haikasiriki upesi, haiweki kumbukumbu ya makosa. Upendo haufurahii ubaya, daima hulinda, daima hutumaini na daima huvumilia. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 na aya ya 8, mtu asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mungu amedhihirisha upendo wake kwetu kwa kumtoa mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu. Alitupenda kabla sisi tumpende. Hakuangalia udhaifu wetu kama wanadamu, bali alitufia. Basi maandiko yatufundisha kwamba tunapaswa kuwapenda wengine, tukianza na sisi kwa sisi, kwamba pasipo upendo basi ni ishara kwamba hatumjui Mungu. Kimsingi kuna sababu mingi ya kuwafanya watu kutopendana na badala yake kuchukiana. Kwa mfano, tumeshuhudia watu wakichukiana kwa misingi ya tofauti za imani, kiasi kwamba taifa nzima linagawanyika kwa misingi ya kiimani. Haifai watu kuchukiana kwa misingi ya imani, sababu upendo una dhamana kubwa kuliko imani. Vile vile tumeona watu wakichukiana kwa sababu ya dhuluma ama usaliti, na hivyo basi watu kukosana heshima. Upendo wa kweli, msikizaji wangu, unasamehe wala hauweki kumbukumbu ya mabaya. Msikizaji wangu, takubaliana nami kwamba tumeona watu wakilumbana hata katika vyombo vya habari kwa misimamo tofauti ya kisiasa na hatimaye kujiingiza katika vurugu, uharibifu wa mali na maisha. Tumeshuhudia hata mataifa mengi hapa Afrika yakiambulia patupu na kusambaratika kwa sababu ya misimamo mikali ya kisiasa. Ni vyema kutambua kwamba siasa bila upendo ni ubatili, wala hauwezi kuinua maisha. Mambo ni mengi ya kutufanya kuishi katika chuki, lakini tunapozingatia kuishi kwa iano, amani na upendo, basi kwa pamoja tutapata manufaa mengi sana. Kwa mfano, palipo na upendo pana amani. Amani ni nguzo muhimu kwa maisha ya mwanadamu, jamii na taifa katika hali ya kujiendeleza. Haiwezekani kuishi vyema na ustawi kwenye mazingira ya chuki na uhasama. Upendo unajenga daraja ya urafiki na mawasiliano mema katika jamii, ambapo biashara na shughuli za maisha zinaweza kuendelea. Tunapoishi kwa chuki na dhuluma, basi huwa tunavunja daraja ya mawasiliano na maendeleo, ambapo hamna lolote linaweza kufanyika. Kama taifa na jamii, ni vyema kukumbatia upendo wa Kristo usio na mipaka, na bila shaka mema yatatufuata. Ni vyema pia kufahamu kwamba upendo ni kama mbegu tunayoipanda leo.
Tunaikuza na mwishowe unatuzalia mazao mazuri. Vilevile chuki ni sawa na mbegu tunayoipanda na baadaye tutavuna pia mazao yake. Ila neno la Mungu latuhimiza kupanda katika upendo ili tuvune matunda yake mazuri. Matunda ya upendo ni furaha, maendeleo na ufanisi, lakini mavuno ya chuki ni vita, hasara, uharibifu na maangamizo. Neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yatupasa kama jamii ya Kikristo na taifa kuzingatia upendo ili kufurahia matunda yake mazuri. Lakini tukizidi kuchukiana, basi vile vile ni vyema tujitayarishe kuvuna mabaya. Msikilizaji wangu, tunaweza kuzingatia yafuatayo ili kudumisha upendo baina yetu wenyewe. Mwanzo kabisa, ni vyema kuwa wazalendo wanaoipenda nchi yao. Haiwezekani kuilaani nchi yako na kutarajia mema kutoka kwa nchi hiyo. Kama taifa ni vyema kuipenda nchi yetu na tena kwa wivu, kwa sababu ndiyo makao yetu na vizazi vijavyo. Jambo la pili, ni vyema kuzingatia tabia ya kusamehe. Hakuna mkamilifu asiye na dosari. Sote tunakosea kwa njia moja ama nyingine, lakini ni vyema kukumbatia msamaha. Msamaha unaponya mioyo, jamii na taifa. Msamaha unajenga daraja ya urafiki na uwiano. Msamaha ni tabia ya Mungu, na pasipo msamaha basi ni vigumu kuishi vyema. Duniani siyo makao ya malaika bali wanadamu ambao wana udhaifu mwingi, na tusipofahamu hivyo tutaivunja na kuiharibu nchi yetu. Msikilizaji wangu, ni vyema kutambua kwamba vile vile haiwezekani sote tukawa na dhamira moja. Lazima kuwe na utofauti. Hata watoto wa boma moja huwa wanatofautiana kimawazo. Hivyo ni vyema kukumbatia tofauti zetu kwa amani na ufahamu. Tunaweza tofautiana kiimani, lakini sio sababu yetu kuchukiana. Tunaweza tofautiana kisiasa, lakini sio sababu yetu kuchukiana. Tunaweza kutofautiana kimaadili, hata kwa rangi na kabila, ila sio sababu yetu kuchukiana. Tujifunze na mataifa yaliyoweka misimamo mikali ya chuki. Leo hii mataifa yale hayana maendeleo, hayana amani, tena wengi wamefarika na wengine wametawanyika. Haya siyo mapenzi ya Mungu kamwe. Msikilizaji wangu, chuki inafaidi wachache, hasa wenye nguvu, lakini wengi ni wale ambao wanaoumia. Ndiposa Mungu alipoupenda ulimwengu, alimtoa Yesu afe kwa ajili yetu sote. Upendo unafaidi watu wote, lakini chuki inafaidi wachache. Msikilizaji wangu, ninapoenda kuhitimisha ujumbe wetu siku ya leo, ni vyema kujitathmini mioyoni mwetu. Je, tumeishi kwa chuki ama kwa upendo? Ni mara ngapi umewasamehe waliokukosea? Je, inawezekana ninachukia ndugu zangu kwa tofauti za kikabila ama siasa ama dini? Ikiwa kweli tumehusika, ni vyema kumrudia Mungu wetu kwa msamaha na pia tukaze moyo konde kujitahidi kuwapenda wenzetu pasipo masharti. Upendo unabariki, upendo unaleta uponyaji wa maisha na taifa. Upendo ni nguzo yetu kama taifa. Wacha turejee katika misingi waliotujengea baba zetu wa taifa, misingi ya upendo, amani na umoja. Napenda kuomba pamoja nawe hata tunapomwambia Mungu aikumbuke taifa letu kwa majira kama haya. Ebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu na zaidi ya yote taifa letu la Kenya. Tunaomba hatima ya nchi hii haitaharibiwa kamwe, bali kusudi lako litasimama. Namwombea msikilizaji wangu, mjaze na upendo na moyo wa kusamehe. Namwombea msikilizaji wangu, mjaze na upendo na moyo wa kusamehe. Namwombea uponyaji wa moyo na mwili. Vile vile Bwana, ukaweza kuibariki taifa letu, tukajawa na upendo, tukajawa na amani, pasipo kusahau viongozi wetu.
Tukianza Bwana pamoja na rais wetu na wote ambao wako katika jopo la uongozi, kwamba Bwana ukawapa amani na ukawaongoze katika makusudi yako. Bwana, tunakushukuru sababu ya kituo chetu cha KBC, kazidi kuibariki na kuitumia kama chombo cha kuunganisha taifa kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema ni asante kwa mambo yote, maana haya yote tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amri mpya nawapeni, amri mpya nawapeni, mpendane, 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 asema Yesu.
Hiyo ni kwaya ya Christ Sanctuary Church Mlolongo na wimbo Amri Mpya. Ni wimbo ambao unaotufikisha mwisho wa